Sema. Safi. Naima upo vizuri. Ongea Kiingereza safi, tumeelewana. Na ukivaa suti kama mimi lazima ujue na lugha ya kigeni hata moja hivi. Kama mimi napiga Kiingereza kidogo, alhamdulillah. Kidogo. Ila Kiingereza changu kina limit. Kina limitation. Hata nijua Kiingereza vipi, nikiingia ATM nitachagua Kiswahili. Masuala ya pesa sitakagi ujinga ujinga. Kwa sababu hiyo lugha za fedha zinachanganyaga. Unaingia pale unasema hivi withdraw na deposit ipi kutoa ipi kuna nini? Uelewi yani. Bonyeza bonyeza Kiingereza umetuma misaada Kongo. Kumbe bonyeza sehemu imeandikwa charity. Uelewi. 800,000 shwa Kongo, Goma huko. Na wewe inabidi wagomee nani benki. Kwa hiyo bora uchague lugha mama, unaona kabisa andika namba ya siri unaiandika. Je, unahitaji pesa taslimu? Unaona kabisa hivi mlolongo wote. Kwa Kiingereza kina limitation yake. Afu mimi nachanganyikiwa kwenye nani? Kwenye nikienda kujua afya yangu tunasema kupima ngoma. Kwa sababu shuleni bwana dokta anatoka anakuambia you are HIV positive labda. Ila shuleni umejifunza positive ni kitu chanya. Ni kitu kizuri, afu negative hasi inakuwaje huku nimepata afu ndo unasema Kiingereza kwenye mambo ya afya, pesa, kifo kifo huko. Au usitumie Kiingereza kiukweli. Masuala ya msingi sana. Kuna siku moja nilienda benki fulani hivi, sitoitaja kwa sababu za kiusalama. Kwanza kiukweli Kiingereza kinashusha confidence. Kiukweli. Kama hujui confidence yote inashuka. Ni kama pesa usipokuwa nayo inashusha confidence. Wenyewe hawafai sana. Kinjunga safi kabisa. Safi. Tajiri huyo. Afu kuna watu wanasemaga pesa inabadilisha watu. Hapana. Pesa haibadili watu. Pesa inabadilisha mtazamo. Mtazamo ndio unaobadilika. Ukiwa na pesa, ukimsaidia mke wako kuosha vyombo, watu wanasema, "Oh, that's so romantic. Oh my God. Wanapendana, anamsaidia kazi." Pesa zikiisha, mke akisema naomba unisaidie kuosha vyombo, Fatuma kama unataka kuniua niambie. Inaonekana ni kitu kile kile, lakini mtazamo umebadilika. Ukisikiliza nyimbo laini za kizungu ukiwa na pesa, wanasema yes, nyimbo za matajiri hizo. Hawapendagi kelele yani. Ziishe, sikiliza nyimbo hizo hizo laini pole pole. Wao mwangalie ndugu yenu atajiua huyo. Wanataka usikize mapiano, waseme at least ana furaha. Kwa hiyo tajiri safi sana. Enjoy. Yeah. Kwa hiyo nilienda benki fulani hivi, tuendelee. Ima mwenzako alikomboa nchi na madhambi, wewe mbona unakunywa bia? Eti. Mwenzako anaitwa Mungu pamoja nasi, wewe ni bia pamoja nami. Inakuwaje tena Ima? Hiyo sio divai. Nashukuru sana. Naomba akae chini msukuma mwenzangu. Asante sana, nashukuru sana. Asante. Ubarikiwe. Wasukuma wanasemekana hawajui kuvaa. Na hapo ana timu inaitwa Pamba. Lakini wapi? Lakini lazima wapewe maua yao bwana. Wasukuma ndo kabila ambao wanaongoza kuwa na watu wengi Tanzania. 16% ya Tanzania ni Wasukuma. Kwa hiyo sawa hamjui kuvaa, ila kuvua ni issue ndogo sana kwenu. Si ndio amepewa Ziwa Victoria, ndio kuvua kwenyewe huko utafanyaje sasa? Hiyo imekugusa Ima? Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Hivi jioni mnasalimianaje? Mwadela au mwanini? Mwadela. Na mnalivaa au ni salamu tu? Hiyo nimekuacha. Nimekufunika.
Sawa sawa, naomba ukae chini tuendelee vizuri. Msikia Ima. Kiingereza unajaribu kidogo, unapiga kidogo. Tuongee kidogo. What's your name? Emmanuel who? Mandwa. Sawa sawa. Yaani nachomkubali yani ule usukuma wake anajivunia nao. Safi kabisa. Tukae chini Ima. Tuongee kidogo. Please sit down. May you sit down please? Tuendelee. Ima mwenzako alikomboa nchi na madhambi, wewe mbona unakunywa bia? Eti. Mwenzako anaitwa Mungu pamoja nasi, wewe ni bia pamoja nami. Inakuwaje tena Ima? Hiyo sio divai. Nashukuru sana. Naomba ukae chini msukuma mwenzangu. Asante sana, nashukuru sana. Asante. Ubarikiwe. Wasukuma wanasemekana hawajui kuvaa. Na hapo ana timu inaitwa Pamba. Lakini wapi? Lakini lazima wapewe maua yao bwana. Wasukuma ndo kabila ambao wanaongoza kuwa na watu wengi Tanzania. 16% ya Tanzania ni Wasukuma. Kwa hiyo sawa hamjui kuvaa ila kuvua. Kuvua ni issue ndogo sana kwenu. Si ndio maana amepewa Ziwa Victoria. Ndio kuvua kwenyewe huko utafanyaje sasa? Hiyo imekugusa Ima eh? Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Hivi jioni mnasalimianaje? Mwadela au mwanini? Mwadela na mnalivaa au ni salamu tu? Hiyo nimekuacha. Nimekufunika. Sawa sawa, naomba ukae chini tuendelee vizuri. Msikia Ima. Kiingereza unajaribu kidogo, unapiga kidogo. Tuongee kidogo. What's your name? Emmanuel who? Mandwa. Sawa sawa. Yaani nachomkubali yani ule usukuma wake anajivunia nao. Safi kabisa. Tukae chini Ima. Tuongee kidogo. Please sit down. May you sit down please? Tuendelee. Ima mwenzako alikomboa nchi na madhambi, wewe mbona unakunywa bia? Eti. Mwenzako anaitwa Mungu pamoja nasi, wewe ni bia pamoja nami. Inakuwaje tena Ima? Hiyo sio divai. Nashukuru sana. Naomba ukae chini msukuma mwenzangu. Asante sana, nashukuru sana. Asante. Ubarikiwe. Wasukuma wanasemekana hawajui kuvaa. Na hapo ana timu inaitwa Pamba. Lakini wapi? Lakini lazima wapewe maua yao bwana. Wasukuma ndo kabila ambao wanaongoza kuwa na watu wengi Tanzania. 16% ya Tanzania ni Wasukuma. Kwa hiyo sawa hamjui kuvaa ila kuvua. Kuvua ni issue ndogo sana kwenu. Si ndio maana amepewa Ziwa Victoria. Ndio kuvua kwenyewe huko utafanyaje sasa? Hiyo imekugusa Ima eh? Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Hivi jioni mnasalimianaje? Mwadela au mwanini? Mwadela na mnalivaa au ni salamu tu? Hiyo nimekuacha. Nimekufunika. Sawa sawa, naomba ukae chini tuendelee vizuri. Msikia Ima. Kiingereza unajaribu kidogo, unapiga kidogo. Tuongee kidogo. What's your name? Emmanuel who? Mandwa.
Nachomkubali yani ule usukuma wake anajivunia nao. Safi kabisa. Tukae chini Ima. Tuongee kidogo. Please sit down. May you sit down please? Na vibe. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asa juzi nilikuwa na msiba mmoja. Sad news sasa. Na babu yangu mmoja alikufa na miaka 100. Mingi sana. Unajua kuna umri ukifika kazi yako sio kuishi. Kazi yako ni kuweka historia tu basi. Miaka 100 ni kwamba unajua babu yangu alifika 100 basi. Basi. Alikuwa hana dini, alipofika 80 akajitahidi akampokea Bwana. Kama kabla Bwana hajampokea. Shida sasa alikuwa mlevi, hadi kwenye misa anaenda amelewa. Alafu taratibu kama Ima, alafu taratibu za misa hazijui. Siku ya kwanza tumeenda pale, anasikia mtu anasoma somo anasema, Yohana 16, babu akasema wote wanaenda wapi hao? Kwanza kwa nini watu 16 wote wa Yohana? Hajui utaratibu. Lakini tupo pamoja. Alafu kwa nini kwenye msiba nimenotice kitu. Kwenye msiba hamna mtu anajionaga star kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu wakati anaumwa. Yaani kwanza akagi peke yake. Anazungukwa na watu 12. Wote wametia nguo nyeusi. Wanasubiri story marehemu alikufaje? Na hiyo story haijagi hivi hivi. Ilikuwaje? Kwanza kuna maneno lazima ayaseme. Yesu nipe nguvu. Shangazi umejua kuniweza shangazi. Ilikuwaje? Shangazi tulikuwa naye sebuleni tunaangalia taarifa ya habari. Akanambia, mwanangu nenda jikoni kaniletee maji. Mimi nikaenda. Narudi sebuleni. Hawamalizagi story yani. Hapo kwenye hapo ndo roho ilikata hapo. Hapo ndo roho ilikata hapo. Lakini tupo pamoja. Leo kwenye msiba kuna vitu unavifanya vinaondoa userious wako wa kulia. Kama ukiwa unalia chafya ikaja. Sio, unajua unaonekana upo serious. Alafu chafya haijagi hivi hivi. Sura huwa inabadilika. Upo zako unalia hivi. Sasa inabidi urudi kwenye kulia sasa huko. Sasa alipo serious hivi. Wewe ni Ima, eh? Sikulaumu, sikulaumu. Safi kabisa. Ula na nyama mbichi. Nyama mbichi unakulaga lakini? Ipi? I say thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.